Ni hadi lini siasa za unafiki na ukabila zitafika mwisho? Ni mpaka lini walio mamlakani watazidi kutumia mamlaka yao kuchochea Wakenya na kusababisha utesi miongoni mwa Wakenya kwa misingi ya dini na kabila zao? Nilidhania jinsi Wakenya wanavyoshikamana bila kujali ukoo wala dini kushabikia timu ya kandanda ya Harambee Stars kwenye michuano ya dimba ya CHAN, ushikamano na ushirikiano ambao umeweza kuwapea wachezaji motisha hadi ya kutinga robo fainali. Nikadhania hili litatafsiri mwisho wa siasa duni, siasa za misingi ya kidini na ukabila. Lakini la kushangaza mno ni kuwa walio mamlakani ndio wanachochea uhasama baina ya Wakenya. Ujambo na karibu, ni kuombe usikilize maneno ya waziri wa afya Aden Duale ambayo imemletea pigo kubwa mitandaoni, Wakenya wakiwemo wenzie mamlakani wakitishia kumng'atua kama waziri wa afya. Lakini kabla ya hayo, mtazamaji, katika kituo hiki nambari 2 nyuma ya kuna Nemu Media, ni kuombe kwa moyo wa dhati uweze kuhit subscribe button, like and kushare, ndiposa tuweze kwenda sawa.
Rigathi Gachagua. Huyo mtu mshenzi tumefukuza yeye. Na hakuna kabila ambaye inashinda kabila nyingine. Kwa vile baba ya Uhuru hakulala Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo. Kwa vile mzee Kibaki alilala tu Garissa, na kwa vile Uhuru hakulala Wajir na Mandera. Na siku moja mimi nakumbuka tulienda Mandera, yeye, mimi na Mheshimiwa Ruto, akasema mimi silali Mandera, akatuacha mimi na Ruto tulale Mandera. Na Moi alilala tu Garissa. Kwa vile Mheshimiwa President William Ruto amelala Mandera, wewe unafikiri unatuita sisi, unatudharau, unatuambia sisi ni wagaidi. I want to tell you, Rigathi Gachagua from Balambala here, the days of entitlement is over. The days of entitlement that one community is more important than any other community is gone. It has gone after the new constitution, after the advent of devolution. We have a governor here with his ministers who are managing our resources. We have a county assembly with a speaker and members who are running the governance structure of our county. Wewe Rigathi Gachagua, usithubutu na usijaribu kutukana jamii ya Wasomali na Waislamu katika nchi. Usijaribu. Unajua uko na mdomo chafu sana. Sasa mo nika banaka banka kama robot Somali somo. Bote ba su yelu.
Aden Bare Duale pia akizungumza katika eneo la Mbalambala, kaunti ya Garissa, aliweza kutafsiri kuwa mwaka wa 2027 hautakuwa tofauti na mwaka 2007. In 2007 itasalia kwenye kumbukumbu za majonzi ya Wakenya, mwaka ambao taifa la Kenya lilikumbwa na vurugu za baada ya uchaguzi, ukatili wa kijinsia, vifo na uharibifu wa mali ukashuhudiwa, kiini chake kikiwa ni siasa hizi duni kama za Aden Duale. Maneno ya Aden Duale haifai kuchukuliwa kama utani kwa kuwa inaweza kuchochea vurugu miongoni mwa Wakenya. Na Wakenya wazalendo wanachodai kwa sasa ni waweze kupitisha uadilifu na kujitegemea kwa Tume ya Kitaifa ya Umoja na Ushikamano NCIC kwa kumuita shaurini, yani kumsummon Aden Duale iwapo they mean good. Viongozi mamlakani ambayo tayari wamedhihirisha kukerwa na maneno yake Aden Duale na hata kumtolea onyo hata kabla ya tume ya NCIC, kama alivyoweza kuchapisha mtandaoni wa kijamii kwa kunukuu maneno yake seneta wa Narok Ledama Ole Kina. Honorable Duale, you are cabinet secretary, a policy maker, not a tribal politician. This wicked shareholding talk is pure poison, dragging Kenya back to the dark days of 2007 and spreading fear.
We impeached DP Gachagua for the same divisive nonsense. I honestly wonder what our problem is as a country. Just when you start making progress uniting Kenyans, people like Duale pull us backward. If you think you are above the law, think again. It is clear impeachment may be the only way to remind you that government belongs to all Kenyans, not your sub-tribe. Enough of this tribal madness.